Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Shairi langu latoka katika Injili ya Luka 3 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 16, tena mstari wa 21 hadi 22. Na mkarara wa shairi langu inakwenda hivi: Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nyakati lipotimia, maswali lijaa miji, watu waliulizia kuhusu mbatizaji. Ni huyu ndiye Masia? Wengine walijihoji. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Yohane liwaeleza kijasiri akisema, kwa maji nawabatiza, yuaja mwenye neema. Ana nguvu na uweza, anishinda hata wema. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Ukanda wa viatu vyake sistahili kufungua, kipata batizo kwake neema takujalia. Tabatiza walo wake kwa Roho na moto pia. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Akishabatiza wote, alizidi tu kusali. Mbingu kafunguka zote, Roho akashuka tuli. Kaonekania wote mfano kiwiliwili. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Roho kishamshukia huyu mwana wake Mungu, sauti walisikia ikitoka kwenye mbingu, huyu ninawapatia, ninampenda ni wangu. Huyu ninawapatia, ninampenda ni wangu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu.
Nawabatiza kwa maji, yuaja mwenye maguvu. Amina.